Mara ya kwanza anasema kunyanyuliwa matendo raf'un sanawiyun, ni kunyanyuliwa yani mwaka mzima. Barakallahu fikum, kunyanyuliwa mwaka mzima. Wa huwa raf'u al-a'mali fi shahri Sha'ban, nayo ni kunyanyuliwa matendo katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban matendo ya waja mwaka mzima hunyanyuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, jambo la pili kunyanyuliwa matendo, wa raf'un yawmiyun, ni kunyanyuliwa kwa kila siku. Kila siku ambayo mja huamka katika siku hiyo kuna matendo hupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lima fi hadithi Abi Musa, ni katika yale ambayo yako katika hadithi ya Abi Musa alladhi ambayo rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah, hakika ya Allah, la yanamu, Allah halali, wala yanbaghi lahu, wala haitakikani kwake, manake la yaqa'u, haitokei kwake yeye, manake ni jambo mustahil, ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo muhal, haitokei kwake Allah an yanama, kulala. Allah halali, haimchukui kwake nini sinatun wala naum, kama ilivyokuja katika Qur'an, haumpati yeye usingizi, kusinzia wala kulala. Yakhfidhu alqista, anasema Allah yakhfidhu alqista, Mtume sallam asema kwa Allah huifinya, ndio yakhfidhu. Kuna kauli nyingi za wanachuoni, lakini yakhfidhu alqista, Allah huifinya rizq, ay rizq alqist, huifinya rizqi kwa baadhi ya waja, wayarfa'uhu, na huinyanyua riziki kwa waja wengine, huwakunjulia katika dunia yao. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura Bani Israil, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha, Allah huikunjua riziki kwa yule mwenye kumtaka. Wayaqdir, kadhalika Allah huikadiria, huifinya riziki kwa yule ambaye mwenye kumtaka. Na hii ni mtihani humpa, je, mja wangu atafanya subra au atafanya nini? Innahu kana biibadihi khabiran basira, na Allah, hakika Allah amekuwa kwa waja wake ni khabira, ni mjuzi mno, basira, na ni mwenye kuona. Kwa Allah huifinya riziki kwa baadhi ya waja na huinyanyua. Lakini mahalu shahidi ya hii hadithi, sehemu ya ushahidi, yurfa'u ilayhi a'malu al-layl, hunyanyuliwa kwake Allah matendo ya usiku, kabla an-nahar, kabla ya mchana, wa amalu an-nahari, na kadhalika hunyanyuliwa matendo ya mchana kabla al-layl, kabla ya usiku, kupelekwa kwake. Ina maana kila siku matendo hunyanyuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni raf'un yawmiyun, hunyanyuliwa kila siku. Athalith, ya tatu, wa raf'un usbu'iyun, ni kunyanyuliwa matendo kila wiki kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lihadithi, kwa hadithi iliyokuja, au lihadithi, kwa hadithi ambayo imekuja, tu'radu al-a'malu, huorodheshwa matendo. Hii ni tarjama, au tudhharu, hudhihirishwa, huorodheshwa, hudhihirishwa matendo yauma al-ithnain wal khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis huorodheshwa matendo siku ya Jumatatu na Alhamis. Fa uhibbu, Mtume sallam akasema napendelea mimi an yu'rada amali, matendo yangu yaorodheshwe, yadhihirishwe matendo yangu, wa ana saim, na hali ya kuwa nimefunga. Ndio Mtume sallam akatoa sababu ya kuwa mimi napendelea yapelekwe matendo. Na wanasema ahlul ilmi kufunga Jumatatu na Alhamis bora zaidi ni kufunga Jumatatu. Sawa, hii ndio afdal, lakini zote ni bora, lakini bora zaidi nini? Jumatatu. Anasema akhraj Abu Daud wa Tirmidhi, hadithi hii amepokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi. Anasema wafaqahu Allah, wa fi takarruri ardhi al-a'mali, na katika kujirejea rejea ardhi al-a'mali, kudhihirishwa matendo, hathun, kuna mahimizo, maana yake ai hadhun, kuna mahimizo ala ta'ati wal ibada, juu ya kufanya taa na ibada. Wajua ukifahamu wewe mja kwa kumbe matendo hupelekwa kwa Allah, hupata mahimizo sawa na azma ya kufanya matendo na taa, wal ibada, kufanya ibada, wa ightinami hadhihi almawasim, na kutumia fursa ya misimu hii, misimu ya kheri kama huu mwezi wa Shaaban. Wa anna fi Sha'bana, na hakika katika mwezi wa Shaaban, lailatan fadilatan, kuna usiku mbora ndani ya Shaaban, kuna usiku mbora. Lakini usiku uliomo katika Shaaban wanasema ni alfadlu amun, ni ubora wa kuenea, Hakuna ibada maalum iliyothibiti kuwa ufanye katika mwezi wa Shaaban. Hiya lailatun nisfi minhu, nao huo usiku lailatun nisfi minhu ni usiku wa nusu katika mwezi huo wa Shaaban. Warada fiha, imekuja katika usiku huo ahadithu, zimekuja hadithi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, ma huwa min qismi almaqbul, ni katika zile ambazo katika kigawanyo almaqbul za kukubaliwa, ni hadithi ambazo zimethibiti. Wa minha, na miongoni mwa hadithi hizo, ma huwa min qismi almardud, ni katika hadithi ambazo ni zenye kurejeshwa, hazikubaliwi, hadithi ambazo ni dhaif au ni dhaifa, nyingine ni maudhua, ni za uongo, zimerejeshwa. Fa min alahadithi almaqbula, katika hadithi zenye kukubaliwa, ma akhrajahu al-Baihaqi, ni katika ile hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i an Abi Tha'labata al-Khushani, kutoka kwa Abi Tha'lab al-Khushani radiyallahu anhu qala, Allah miradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana laylatun nisfi min Sha'ban, wakati unapokuwa nusu wa usiku wa Sha'ban, ittala'a Allahu ila khalqihi, Allah huangalia, Allah huchomoza, pia kusema Allah huwatazama waja wake, na kutizama huko anasema ni arrahma, ni ile huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuonelea huruma na upole wa Allah, huwatizama waja wake. Fayaghfiru lilmu'minin, Allah huwasamehe waumini, wayumli lilkafirin, na Allah huwaacha makafiri. Manake Allah huwaacha makafiri, hawasamehe kwa sababu wanakufuru. Fayaghfiru lilmu'minin, Allah huwasamehe waumini Waislamu, wayumli lilkafirin, na Allah huwaacha makafiri, hawasamehe kwa sababu wanakufuru mpaka waache ukafiri. Wayad'u ahla alhiqdi bihiqdihim, na Allah wayad'u, anaacha Allah subhanahu wa ta'ala ahla alhiqdi, watu wa chuki, wale ambao wana vifundo, bihiqdihim, huwaacha na chuki zao, hata yad'uhu, mpaka waache hiyo chuki zao. Maanake alhiqdi, watu wamegombana, na hii haifai kugombana na mtu Muislamu kwa Muislamu. Umeruhusiwa katika sheria ya Uislamu fawqa thalatha ayyam, waruhusiwa wewe siku tatu ukamgura Muislamu mwenzako, ikawa pengine umemgura kwa sababu Muislamu ndiyo mu'min, kadhalika mtu hupata kitu katika moyo wake, basi waruhusiwa siku tatu tu kumgura, lakini huruhusiwi zaidi ya siku tatu. Umefahamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu hili, la yahillu limuslimin, haifai, si halali kwa Muislam, an yahjura akhahu fawqa thalathin, kumgura ndugu yake Muislam zaidi ya siku tatu. Akaendelea kisha akasema, wa khairuhuma, na mbora wao katika hawa wawili waliogombana, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye mwenye kuanza nini? Salam. Yaishi, bwana asalamu alaykum, bwana samahani nini, huyo ndio mbora wao. Kwa hiyo hawa wenye chuki, hii ni hadithi imesoma tu, hawa wenye chuki Allah pia anawaacha, anawapa muda. Wayumli lilkafirin, anawapa muda makafiri kadhalika, anawaacha wale wenye chuki na chuki zao mpaka watakaposameheana. Watakiwa tusameheane kabla nini? Huu usiku kuingia wa tarehe 15 Shaaban. Wa minha, na katika miongoni mwa hadithi hii, katika miongoni mwa hadithi hizo kuelezea usiku huu wa Shaaban, an Abi Musa radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Musa Allah miradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah, hakika ya Allah, la yattali'u, kwa hakika wallahi, au kwa hakika Allah, la yattali'u, anawatazama na kuwaangalia kwa rehma, fi lailati nisfi, katika usiku wa nusu, min Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Fayaghfiru li jamii khalqihi, Allah anasamehe waja wake wote, anawasamehe katika ulimwengu, illa isipokuwa li mushrikin, kwa mshirikina. Mshirikina hasamehewi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe dhambi ya ushirikina. Sawa, mshirikina hasamehewi. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea mitume 18 katika sura Al-An'am, Lau wangemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hawa mitume nao yani wako mbali na ushirikina, lau wangemshirikisha la habita anhum ma kanu ya'malun, zendiporomoka matendo yao yote walioyafanya. Hawa ni mitume. Fakaifa bina, vipi sisi? Kwa mshirikina hasamehewi katika huu usiku wa tarehe 15. Watakiwa mtu aache ushirikina kabla usiku huu, arejee kwa Allah, atubie, asende kwa waganga, asivae mahirizi, asiweke chano, sijui kuna vyumba havifunguliwi vifunguliwe, asiweke vietezo kwa ajili ya ushirikina, asifuge mabeberu kwa ajili ya ushirikina na vitu vingine kama hivyo vyenye kuharibu tauhidi ya mtu. Kwa Allah amsamehe mshirikina katika usiku huu. Kadhalika au mushahinin, au mushahin. Mushahin kuna kauli nyingi za wanachuoni. Mushahin wasema ni muqati'un li akhihi almuslim, ni yule mwenye kumkata ndugu yake Muislam, pia hasamehewi. Hii ni kauli. Lakini kuna kauli nyingine wanasema ahlul ilmi, akiwemo al-Imam al-Auza'i, imam ahli Sham rahmatullahi ta'ala alayhi wa tayyaba thara, anasema kuwa innal mushahina, hakika mushahin katika hadithi hii huwa al-mubtadi', ni mzushi, al-mufariqu li jama'ati al-umma, mwenye kufarikiana na jamaa ya umma ya Uislamu, ahli sunnati wal jamaa. Kwa mubtadi' sahibu al-bid'a, mubtadi' mzushi pia hasamehewi. Al-mushahid anasema huwa al-mubtadi', ni mzushi, al-mufariqu li jama'ati al-umma, mwenye kufarikiana na jamaa ya Uislamu ahli sunnah wal jamaa, sahibu al-bid'a, mzushi, hasamehewi katika usiku huu. Akhrajahu Ibn Majah, amepokea hadithi hii al-Imam Ibn Majah al-Qazwini alayhi rahmatullah. Wadhaifu wa a'malu hadha ash-shahr, wadhaif matendo au kazi, wa a'malu hadha ash-shahr, ndio maana moja, kazi na matendo ya mwezi huu. Kuna kazi gani, kuna matendo gani katika mwezi huu? Hadha ash-shahru, mwezi huu, shahru al-Qur'ani al-Karim, ni mwezi wa kusoma Qur'ani al-Karim, tukiwa tukithirishe. Qala Salama ibn Kuhail, amesema Salama ibn Kuhail, kana min at-tabi'in, huyu ilikuwa ni katika tabi'in alayhi rahmatullah, Allah amrehemu. Anasema kana yuqal, ilikuwa pakisemwa katika asrihi, katika nini, fi asrihi, katika ile zama zake ambayo ni zama za matabi'in, zile usuru tabi'in, zile zama za matabi'in, ilikuwa pakisemwa shahru Sha'ban, mwezi wa Sha'ban, shahrul qurra, ni mwezi wa wenye kusoma Qur'ani kwa wingi. Jitahidi wewe Muislam, angalau kwa kuangalia bin nadhar, kwa kutazama, tazama msahafu japo juzuu moja, hii ala alaqal, kwa uchache, au juzuu mbili kama waweza, au juzuu tatu kwa siku, yani kithirisha sana. Kadhalika sema wafaqahu Allah, shahru ikhraji zakati was-sadaqa, kadhalika huu ni mwezi wa kutoa zaka na sadaka. Faqad dhakara al-Hafidh Ibn Rajab, kwa hakika ametaja al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, ametaja anna al-muslimin, kwa hakika ya Uislam, idha dakhala Sha'ban, pindi unapoingia mwezi wa Sha'ban, aqbalu ala masahifihim, wanaelekea misafu yao. Ilikuwa hapa Waislamu wanakusudiwa nani? As-salafu salih, wema waliotangulia rahmatullahi ala al-jami'. Ilikuwa Waislamu idha dakhala Sha'ban, pindi unapoingia mwezi wa Sha'ban, aqbalu ala masahifihim, wakielekea misafu yao. Sisi tuna nini leo? Waislamu wangapi mtu asome Qur'ani mpaka ingie Ramadhani? Msahafu huo juu umefanya mabuibui, hautukuliwi msahafu huo, kama muelezea Mtume sallam kwa akhiru zaman haitobakia isipokuwa nini? Rasm, isipokuwa maandishi tu ya Qur'an. Watu hawasomi. Na hii ni katika ni kuihama na kuigura Qur'an. Kadhalika wa akhraju zakata amwalihim, walikuwa salafu salih wakitoa zaka ya mali zao katika mwezi huu, wakifanya hivyo taqwiyatan lidhuafa, kwa ajili ya kuwatia nguvu wale madhaifu ambao hawana kitu, wakitoa zaka katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ala saumi Ramadhan, wakifanya hivyo taqwiyatan lidhuafa, kuwatia nguvu, kwa ajili ya kuwatia nguvu wale madhaifu, ala saumi Ramadhan, Kunako juu ya saumu ya Ramadhani, ili wapate nguvu wakitoa zaka katika mwezi wa Shaaban, wakikithirisha kutoa zaka ili wapate nguvu kwa ajili ya kuikabili mwezi wa Ramadhani, wafunge hali ya kuwa wana nguvu katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo watakiwa tukithirishe kusoma Qur'ani kwa wingi, tutoe zaka, tutoe sadaka katika mwezi huu wa Shaaban, na ahkamu nyingine ambazo tutakozielezea katika darasa inayokuja, ambayo ni siku ya kesho, yaumul ithnain, siku ya Jumatatu itakuwa, lakini sisi tunasema yaumul ahad, siku ya Jumapili. Kesho tutaendelea inshallah al-iktharu min as-siyam, kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Tutafikia hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu